Subscribe and share. Bonyeza hiyo alama nyekundu hapo. Simulizi na Habari TV. Jina langu ninaitwa Abra wa Mapenzi, na siku hii leo kitu ambacho ninapenda nikizungumze, na hii imetokana na kwamba mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa channel hii ambaye anaitwa, singependa nitaje jina lake, aliniuliza swali ambalo mara nyingi limekuwa likizungumzwa kwenye mitandao mingi ya kijamii, na kwa kuwa swala hili linagusa moja kwa moja maisha ya watu wengi ambao wako kwenye mahusiano ama hata wale ambao wako kwenye ndoa, basi nimeamua nilijibu hapa kwa faida ya watu wengi ili nao pia waweze kujifunza. Nikianza kwa kumnukuu muulizaji, ameanza kwa kusema: habari kaka Abra, mimi ni mwanaume mwenye umri wa miaka 47. Nipo katika ndoa kwa muda wa miaka 9, lakini sasa ndoa yangu iko mashakani kutokana na tatizo la kuwahi kufika mshindo. Ametumia neno mshindo. Kama hujui basi anakusudia na tatizo la kuwahi kufika kwenye kilele. Achana na Kibo na Mawenzi vile vilele vya mlima Kilimanjaro. Hapa tunazungumzia ile klimati, hali ya kufika mshindo. Anasema najikuta hata dakika moja haiishi, tayari nimeshafika ukingoni. Nifanyeje kaka ili niweze kuepukana na tatizo hilo? Amemaliza hivyo. Kwa hiyo naomba sasa niweze kuliweka sawa swala hili. Kuwahi kufika kileleni ni tatizo ambalo linawapata wanaume wengi, na sio wote ambao wanaweza kuweka wazi juu ya tatizo hilo, lakini tu niseme sababu kubwa imekuwa ni matatizo ya kimwili na kiakili. Kwa hivyo kufika mshindo na kusisimka ni tendo ambalo linahusisha mfumo wa fahamu usiokuwa wa hiari chini ya udhibiti wa ubongo wa mwanadamu wa jinsia ya kiume. Kwa hiyo ni swala ambalo anashindwa kulizuia. Kwa hiyo tatizo hili linatokana na mwili wa mwanaume, tunasema ile kutiririsha kupita kiasi homoni na zile kemikali ambazo zinasisimua mwili na kuweza kuupa taarifa ubongo, ambao ubongo nao unakuwa unajibu mapigo kwa kutuma ujumbe katika mishipa ya fahamu sehemu za kiume, na ndipo hapo mtu anafika mshindo. Mwanaume mwenye tatizo hili huwa anafika mshindo chini ya dakika 3, au kama ni mbaya zaidi inakuwa ni chini ya dakika 1. Ikumbuke kwamba kwa kawaida inatakiwa angalau basi iwe juu ya dakika 3 mpaka 5 kwa mshindo wa kwanza, ama ukiwa unafika mbali zaidi inakuwa ni bora zaidi, lakini kawaida inatakiwa ufike japo dakika 5 na kuendelea mbele huko mpaka 7, wataalamu wanasema hivyo. Kwa hiyo sasa niweze kukueleza nini ambacho kinaweza kufanyika ili kuweza kuweka mwingiliano pamoja na mfumo wa fahamu ambao utakusaidia wewe kuweza kukuchelewesha kufika mshindo mapema. Kwanza kabisa tunasema lazima uwe unajiamini. Unatakiwa uache uoga.
Mjulishe mpenzi wako ili aweze kufahamu kwamba tatizo hili sio la kujitakia, bali ni tatizo la kimwili na kisaikolojia kwa mwanaume. Lakini pia vile vile ufahamu kwamba kuridhishana sio kwa kujamiana pekee, bali ni kusisimuana kimwili katika maeneo mbalimbali kabisa kwenye mwili wa binadamu kwa muda mrefu. Mwanaume mwenye tatizo hili anatakiwa awe anatumia muda mwingi sana kumwandaa mwenzi wake, angalau zaidi ya nusu saa katika mzunguko wa kwanza, inakuwa inasaidia kuwaamsha wale wadudu wa mwenzake ambao walikuwa wamelala. Lakini pia yule mwanamke ama mwenza wa kike, yeye anaweza akafanya njia maarufu ambayo inaitwa squeezing method. Kwenye njia hii tunasema wakati mwanaume anapokuwa anakaribia kufika mshindo, basi anajikatiza na kumwacha mwenza wa kike ili aweze kuweka shinikizo kwa kukamua kidogo katika shingo ama kichwa cha babu. So funny, so amazing, surprising a little bit. Mwenza wa kike anaweza pia akaweka shinikizo katika daraja la shina la korodani na njia ya haja kubwa kwenye eneo ambalo lina tezi dume ambayo ndiyo inayokuwa inakakamaa ili kuweza kufika mshindo. Kufanya hivyo kutapunguza kasi ya kufika mshindo mapema. Jaribu hivyo alafu utaniambia. Njia imekuwa ikisaidia sana sana sana, na imekuwa ikisaidia kwa sababu eneo hilo ndilo ambalo lina mshipa wa fahamu ambao unakuwa unasisimka. Kwa hiyo mbinu hii inaweza ikafanyika kwa sekunde 30 na kisha ukaendelea tena. Vile vile utumiaji wa mpira wa kiume ambao ni laini, isiyo na mafuta mengi ama yenye dawa ya ganzi, pia inatajwa kwamba inasaidia kupunguza msisimko. Kwa hivyo unaweza kutumia kama njia mojawapo ya kupunguza kufika kileleni mapema. Njia nyingine ipo kama ambavyo zipo njia nyingi, lakini wataalamu wa tiba huwa hawaipendelei. Tunasema ni ile njia ya kujichua kwa mzunguko wa kwanza kabla hujakutana na mwenza wako. Kuna watu kwanza huingia bafuni wanajichua, alafu wakitoka huko tayari anakuwa ameshamaliza kwa haraka. Kwa hiyo inamfanya hiyo pia aweze kuchelewa. Lakini hofu ya njia hii tunasema kunakuwa kuna zile athari za kimwili na kisaikolojia ambapo zinaweza kumpata mtumiaji pindi akiwa amezoea kufanya hivyo kwa muda mrefu. Vile vile kuna mafuta maalumu ama dawa za kupuliza juu ya ngozi, juu ya kichwa cha babu. Aliwahi kusema bwana mmoja anaitwa Cholo Love. Kilemba, unafunga kilemba. Kwa hiyo hizi huwa wanapaka kwenye kichwa cha ume. Kwa hiyo ume unakuwa unakamata ganzi. Kwa hiyo inakuwa inaweza kumsaidia mwanaume kuweza kuchelewa kupata msisimko na hatimaye kuweza kufikia kileleni kwa haraka. Vile vile unatakiwa mwanaume ujiamini, usiwe mwoga. Ni lazima ujione wewe ni mshindi usiyeshindwa. Ongea na wakubwa ambao wana uzoefu na maisha ya ndoa, watakuelimisha zaidi. Ama unaweza kufika kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kuweza kupata ushauri. Mimi naitwa Abraham Mapenzi. Bila shaka leo utakuwa umeenjoy somo hili. Kama utakuwa hujafahamu, basi unaweza kunicheck kupitia 0679 40 40 24. Nadhani utakuwa umenipata vizuri. Chao.